Na uchumi, ambapo tunaambia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amekabidhiwa ekari 1500 za ardhi wilayani Kigamboni jijini Dar es Salaam ambazo zitatumika kujenga viwanda vidogo vidogo na vya kati litakalojulikana kama Dar es Salaam Industrial Park.
Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kukabidhiwa ekari hizo na mkurugenzi wa Azimio Estate inayomiliki maeneo mengi ya uwekezaji hususan viwanda katika wilaya ya Kigamboni, Mohamed Iqbal, mkuu wa mkoa amesema ekari hizo zitagawanywa katika makundi ya uwekezaji wa viwanda vidogo vidogo na vya kati, ufugaji wa mifugo ikiwemo ng'ombe na mbuzi pamoja na kilimo.
Eneo la 1500 nataka kuligawa katika maeneo matatu. Moja, kutakuwa na eneo kwa ajili la ufugaji, manake ng'ombe wale wa kisasa, ili vijana waweze kuuza maziwa, kwa sababu tayari tuna viwanda katika mkoa wetu vina upungufu wa maziwa kwa siku si chini ya lita 230,000. Manake hiyo ni fursa ya soko tayari. Lakini tunahitaji kuwa na kuku, tunahitaji kuwa na mayai, lakini pia kuna maeneo mengine yatakuwa ni ya kilimo, maeneo mengine ya viwanda hivi vidogo vidogo, wakina mama wanaosindika.
Amesema baada ya kukamilika utaratibu wa upimaji eneo hilo litatengwa katika makundi matano, ambapo wajasiriamali kutoka wilaya zote za jiji la Dar es Salaam wenye nia ya kuwekeza watakabidhiwa maeneo hayo kwa utaratibu utakaopangwa. Hata hivyo, mkuu wa mkoa ametahadharisha wale wanaojitolea.
Changia ukijijua mikono yako ni misafi, kwa sababu ukichangia wakati mikono yako ni michafu, sio kichaka cha kujificha. Mimi bado nitakushughulikia tu. Hakikisha unalipa kodi vizuri, hakikisha unatenda haki vizuri, na sisi tutapokea na tutafanya mambo. Lakini ukitoa kesho na jambo lako ukategemea kujiegemesha pale ulipotoa kwa sababu ulichangia, bado sheria itafuata mkondo wake, kwa sababu mimi safari yangu ya kwenda mbinguni haijakamilika.
Mkurugenzi wa Azimio Estate inayomiliki maeneo hayo amesema ameamua kutoa ardhi hiyo kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuunga mkono jitihada zinazofanywa na Rais John Pombe Magufuli katika kuhakikisha Tanzania inaelekea katika uchumi wa viwanda.
Sasa mimi nimekubali maombi ya mkuu wa mkoa kwamba hiyo eka 1500 ambayo alizoziomba kwa ajili ya kuendeleza viwanda, na Mheshimiwa Rais vile vile anapenda kuona kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo wanakuwa ili waweze kufanyikiwa kwenye mambo ya viwanda na nini, nikaona sawa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.